Niguse tena sehemu ya 12. Ilipoishia, nilipofungua nilishtuka, nilichokiona sikuamini. Nilitamani ile iwe ndoto ila haikuwa hivyo. Dereva mmoja wa bodaboda akaniuliza, "Dogo, mbona umefungua hilo sanduku ukashtuka sana?" Aliongea huku ananisogelea, hapo nikajua nimeisha. Endelea. Ndani ya sanduku lile kulikuwa na mtoto mchanga. Kwa haraka haraka nilivyomwangalia alikuwa ameshakufa. Yule bodaboda aliendelea kunisogelea muda huo na mimi hofu ikaanza kunitawala. Nilifunga lile sanduku nikainuka haraka kwa woga huku natetemeka. Katika maisha yangu naogopaga sana mambo ya maiti. Nilianza kurudi nyuma taratibu, kitendo kilichomfanya yule dereva kuongeza mwendo kuliendea sanduku lile. Haraka alilifunua na kulifunga kwa mshtuko baada ya kuona kiumbe kile kisicho na hatia kikiwa katika sanduku lile. "Oya dogo, njoo hapa, pumbavu nini hii? Nyie ndio wauaji wa albino, sasa umehamia kwa watoto wachanga. Boss wako ni nani?" Wote wakanigeukia kwa hasira. "Pumbavu, usiinue mguu hapo, kwanza kaa chini." Niliendelea kurudi nyuma taratibu, nao wakawa wananifuata. Muda huo watu wakaanza kujaa pale kwenye eneo la tukio na wakina mama wakaanza kulia kwa uchungu huku wananitupia maneno ya kunilaani. Haraka niligeuka na kuanza kutimua mbio. Wale madereva na wananchi walianza kunikimbiza. Nilikatiza mitaa ambayo hata sikuwa naifahamu mimi, ilikuwa ndiyo mara yangu ya kwanza ndani ya Dodoma. Walinifukuza sana. Wakati huo kagiza ndio kanaingia, muuaji, mkamateni, simama kinabo wewe, tunakukula mzima mzima leo, mchawi wewe. Zilikuwa kelele zao huku wananifukuza, na hapo ndio nilikuwa nachanganyikiwa nikisikia naitwa muuaji. Niliacha barabara ya lami nikaingia kwenye mashamba ambapo pembeni kuna bustani, watu wanauza uza maua, ila wale raia wakaniungia huko huko. Nilipomaliza lile shamba kwa mbele tena nilikuta barabara ya lami, haraka nikavuka na kuwaacha wao wapo upande wa pili wanashindwa kuvuka kutokana na wingi wa magari. Nilipovuka na kuangalia nyuma kulikuwa na semi linapita na kufanya tusionane. Nikatumia mwanya huo kwa kuingia chini ya kalavati za barabarani, kisha chini kwa chini nikarudi kule walipokuwa. Muda huo wao wanavuka kunifuata, na hapo ndio ikawa pona yangu, kwani walipovuka hawakuniona. Kumbe mimi nimerudi kule walipokuwa wao. Nilichafuka sana matope na maji yaliyokuwa yanapita kwenye kalavati lile, ila sikujali. Maisha ya Dodoma niliona kama yatakuwa magumu kwa upande wangu, kama ndio nimeingia tunaponea kuuawa na wananchi. Nilihisi Dodoma imeshaanza kunikataa. Nilivua soksi yangu nikachovya kwenye mtaro wa maji ya mvua iliyokuwepo pembeni ya barabara na kujifuta nayo kupunguza tope nililotoka nalo kwenye kalavati. Baada ya hapo nilianza kutafuta guesti ya kulala, walau papambazuke ndio nijue la kufanya, ila mitaa ile hapakuwa na kitu kama hicho. Wakati nazunguka niliona baa moja ndogo chakavu iliyokuwa na mwanga hafifu wa taa ya chemli. Niliingia pale kwa ajili ya kuangalia kama nitapata chakula, pia kama kuna gesti au kama hakuna basi wanielekeze mahali nitaweza kupata gesti. Niliingia nikaagiza soda nikawa na kunywa. Baada ya kuambiwa chakula kimeisha, ile baa ilikuwa ndogo sana, hata pombe za kienyeji walikuwa wanauza na idadi kubwa ya watu waliokuwa pale ni wazee wakongwe wa pombe za kienyeji. Nilikaa pale nikiwa nimechoka sana kwa uchovu wa safari. Nikiwa pale nikaegemea meza, ambapo nilipitiwa na usingizi pale pale mezani na kulala fofofo. We kaka, we kaka, mbona umelala? Sisi tunafunga saa hizi. Oh, sasa hivi kwani saa ngapi? Saa 6, alijibu dada mmoja ambaye ndiye aliyekuwa mhudumu wa baa ile, na alikuwa na dada mwingine ambaye sikuwa nimemwona kabla na ndio walioniamsha. Niliwaza usiku huu sina pa kwenda. Nikataka niwaombe waniache nilale pale, ila nikasita. Wakati nawaza hayo, yule mhudumu akaniambia, "Au kaka, unahitaji utamu jamani, sema Tu, usiende kulala peke yako wakati tupo hapa, aliongea yule mhudumu huku anajizungusha zungusha. Wakati nawaza ni wajibu kitu gani, yule dada mwingine akasema, kaka ongea tu usiogope, mimi leo siku ya 4 sijapata. Niliwaza nikaona bora nimchukue mmoja, alafu yeye ndo atakayenionyesha gesti, alafu silale naye nitajua namna ya kumkwepa. Niliwaangalia na kuwauliza, kwani mnachaji shilingi ngapi mpaka asubuhi na mtaenda na yupi? Tukienda geto kwako 20,000, tukienda kwangu utanipa 30, guest ni 10,000, ila hapa gesti hazipo nadhani. Mwenyewe unaelewa. Nitaenda geto kwako ila nitakupa 10,000. Bao moja tunalala na sikupi cha kuzimua asubuhi. Sawa, naenda na yupi? Chagua wewe hapo. Niliitikia nikampoint yule mhudumu, ila shida yangu ilikuwa mahali pa kulala. Nilipowajibu vile, yule mhudumu akanishika kiuno. Safari ya kwenda kwake ikaanza, huku yule dada mwingine naye anatufuata kwa nyuma. Itaendelea.